Poa poa blasa.
Hongera na pole kwa mchezo.
Asante sana blasa.
Mchezo mzima wa leo unauzungumziaje?
Mchezo kikweli ulikuwa ni mgumu kwa sababu tumecheza na professional player na sisi ni tumetoka ligi daraja la tatu mkoa wa Kilimanjaro.
Yes.
Na mchezo kiukweli ni mgumu kwa sababu tumejionea wenyewe, tumecheza na tumeona kwamba tukicheza na mtu mkubwa tunakuaje na fiziki yetu itakuwa iweje. Tumejipima pia, ni kipimo kikubwa sana na opportunity ni kubwa sana.
Hii imewapa uzoefu na experience kiasi gani? Mlikuwa mnatazamwa nyumbani, wanaoangalia na ninyi pia naamini mmepata kuona na kujifunza mambo mengi sana kutoka kwa professional players. Inawapa experience kiasi gani?
Experience ni kubwa sana kwa sababu kwenye maisha ya sisi ligi ya mkoa Kilimanjaro kucheza na Simba sio kitu kidogo, kwa sababu tumetoka chini tukapanda juu. Kwa hiyo tumejifunza kitu kikubwa sana na experience tumeipata ni kubwa sana.
Mlikuwa na mategemeo gani kabla ya mechi na mategemeo yamekuja kuwaje? Yamekuja kuwa vipi?
Mategemeo ni kwamba ni sisi tusogee, tuuze vipaji, tutangaze kituo. Ndio kitu ambacho tulikuwa tumejiwekea katika maisha yetu, kwa sababu mpira sio ucheze ubaki, mpira unatakiwa ucheze usogee ili wenzako nao waje wakave nafasi.
Hamkutarajia kufunga labda magoli kadhaa?
Hiyo inatokea kwenye mchezo. Huwezi sema unaenda kumfunga mtu mkubwa, mtu mwenye uwezo kama yule mwenye experience kubwa, anza klabu kubwa Afrika. Yani tunakuja tumejipanga kwamba tunaenda kucheza mpira na tunauza wachezaji.
Kabla ya mchezo mwalimu aliwaambia nini cha kuzingatia sana pale ambapo mnaenda kucheza na professional players?
Kikubwa tumeambiwa tuwaheshimu cha kwanza. Kwa sababu ukicheza na mtu mkubwa kama yule lazima uwe na heshima na umheshimu pindi ambapo akiwa na mpira na ambapo hana mpira. Kwa hiyo ndio kikubwa ambacho tumeambiwa na makocha.
Jina lako limeimbwa sana hususan kwa wachezaji wa Simba pia na wachezaji wenzako mara baada ya mchezo. Unadhani nini ambacho kinapelekea jina lako kuimbwa sana kwenye mchezo siku ya leo?
Kikubwa ni performance ambayo nimeweza kuionyesha.
Ndio.
Namshukuru pia Mungu kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakitamani kwenye maisha yangu, kucheza na timu kubwa na kujaribu kuonyesha kwenye kideo kwamba mimi ni nani na mimi niweze kupata na opportunity za kusogea, kuja kujipatia kipato cha kwenye maisha. Kikubwa.
Hakuna kitu chochote labda kilichokuwa kipya leo kwenye mchezo ambacho hujawahi kukiexperience before?
Kitu kipya ni kwa kweli ni mchezo.
Ndio.
Ni mchezo kwa sababu
Kelele za mashabiki, pressure.
Pressure mwanzoni nilikuwa nayo kikweli, lakini kwa sababu ku receive pasi mbele ya mchezaji mkubwa na yeye ana experience kikweli nilikuwa nayo, lakini nilikuja ndani ya dakika 10 nikarudi katika mchezo, nikaona mbona kama vile nitakuwa nicheze kama ninavyocheza mazoezi.
Ndio.
Ilikuwa ni kitu cha kujiweka tu sawa kwa kiakili.
Mwalimu aliwaambia nini kwenye half time? Maana imeonekana kwenye kipindi cha pili mmezuia magoli kwa kiasi fulani na mmepunguza idadi ya magoli ambayo mlifungwa ukilinganisha na kipindi cha kwanza. Mwalimu aliwaambia nini na aliwapa mifumo gani ambayo mtaitumia kwenye kipindi cha pili?
Kikubwa mwalimu alituelekeza kwamba wakiwa na mpira tukae nyuma mpira. Kwa sababu ile ni timu kubwa, muda wote inaweza kukufunga pindi ambapo wewe inataka. Kwa sababu kikubwa timu kubwa tumecheza nayo na tumeweza kuzuia. Kikubwa ndio hicho mwalimu aliyotuelekeza kwamba tukae nyuma mpira, tuwaheshimu wapinzani wakiwa mpira na ambao wakiwa hawana mpira.
Mashabiki wa Kilimanjaro Wonders wanakutazama wakati huu na mashabiki wa mpira kwa ujumla, unawaambia nini wewe kama mchezaji?
Kikubwa ninachowaambia mimi ni mchezaji ambaye nilitamani sana opportunity kama hii na kwa sababu maisha sasa hivi ni kujitafutia na mpira ni mgumu ukija kuangalia kwa hapa Tanzania, sio kwa wenzetu. Kikubwa ndio hicho ambacho namshukuru Mungu sana kupata opportunity ya kucheza katika uwanja kama huu, mashabiki kama hivi na timu kubwa kiukweli. Namshukuru Mungu sana na nimeweza kufanya kitu ambacho nilikuwa nimekaa kwenye akili kwamba nitajaribu kuonyesha. Mimi ni mdogo ndio, lakini nitajaribu kuonyesha mbele ya yule ambaye amenizidi na analipwa na ni professional. Na kiukweli nimeweza kuonyesha hicho kidogo ambacho ni Mwenyezi Mungu kanijalia, ndio hicho ambacho nimeweza kukionyesha.
Na wanaokutazama nyumbani ikiwemo familia, ndugu jamaa na marafiki, unawaambia nini, support yao na nini?
Kiukweli mpira ni kusapotiwa pia, kwa sababu huwezi cheza mpira bila kushikwa mkono, ni uongo. Kuna vifaa, kuna kila kitu ambacho utakuwa ukipata ili uweze kucheza mpira. Namshukuru sana mamangu na nampenda sana kwa sababu mamangu ndio supporter kubwa, na nawashukuru viongozi wa Kiliwanda kunipa supporter pia kubwa sana. Yani kunifanya mimi nisiachane na kitu kinaitwa soka. Viongozi wa Kiliwanda washukuriwe, Mungu awabariki sana.
Nyama mwe na safari njema wazee.
Hamna shida blaza, asante.